Ndio huyu aliyesindikizwa na ndugu zake. Ndugu zake wa Kiislamu wako kama sita, wako katikati yetu hapa. Wamekuja kumshukuru Bwana pia, na mgonjwa wao amepona, lakini tumeshindwa kumpa nafasi ya kushuhudia. Au tumwache naye aseme? Haya, njoo. Sijui nani huyu jina lake.
Jina lako Baba linatosha.
Asante, asante. Makofi na vigelegele. Mlengwa yuko wapi? Ni wewe? Haya. Sikiliza wote, nyinyi ni ndugu zake. Haya, ni Waislamu, lakini wameona leo tumsindikize Bwana, tumsindikize ndugu yetu kwa Mungu, kwa sababu Mungu amemtendea mambo makubwa. Amen. Haya, hebu tueleze ulikuwa na tatizo gani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Wapi sawa, sogea.
Mimi kwa jina naitwa Esther Josia. Nazaliwa Karagwe, naolewa Bukoba. Lakini muda wa sasa nimehamia huku Karagwe. Mimi nimeanzia kama Jumanne hivi, nikaanziwa na malaria. Malaria ikanishika, nikaenda kwenye pharmacy wakapima, wakasema kwamba nina malaria, wakanipa dozi. Dozi nikameza, nikamaliza, lakini sikupata nafuu yoyote. Lakini hapo ninapoumwa, natapika, naharisha, sili sinywi. Nikaona kwamba yani nimekuwa waovyo kabisa. Siku ya Ijumaa hii siku ya sikukuu hiyo. Nimeshamaliza wiki siku ya sikukuu, nimo humo ndani sijui kinachoendelea. Mtu mmoja akanirubuni kwamba niende kwa magezi. Nikaenda kwa magezi nikasali, wakaniwekea mkono, wakaniombea, nikaanguka. Waliokuwepo waliosikia wakasema kwamba ni jini linataka damu. Basi hapo wakaniombea kwamba niokoke. Nikawaambia kwamba kwanza mimi nisali kabla sijaokoka. Kwanza nisali, niendelee, niangalie nitakavyokuwa, nije niokoke vizuri. Siku hiyo hiyo Ijumaa tulipotoka kanisani kama saa 6 hivi, nikaja na miguu. Kabla ya kutoka kanisani nikafumba macho. Macho yakaona giza, nilikuwa sioni, mate yakakauka mdomoni, siongei. Nikaenda mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani sikula chakula chochote. Hapo nikashikwa na kizunguzungu. Mwanaume wangu huyu hapa, huyu wifi yangu ndio kwa wananishikia hiyo. Basi hapo kama saa 12 hapo jioni nikasikia pilipili. Pilipili inatoka huku inawasha ndani ya macho. Sioni, macho yanaleta machozi, sina pa kwenda, miguu imevimba. Nikamwambia mume wangu, unasema nini? Yaani mnitoe hapa mchukue kwa mchungaji Robert. Msiponichukua mimi nakufa. Basi hapo kama saa moja moja hivi tukapanda pikipiki tukaja hapa. Nilipofika hapa, namshukuru Mungu, niliwakuta watumishi kama watatu hivi wakina mama, wakaniombea. Waliponiombea nikalala pale, nikakaa, wakasema uwe wanasema kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, oga damu ya Yesu, ukemee kwa jina la Yesu. Na mimi nikazidi kukemea. Hapo hapo tukasema kwamba tutafute sehemu ya kulala. Wakatuagiza kwamba twende kwa bibi shangazi yumo humo, anaitwa shangazi Mama Juma. Mama Juma akaniagizia kwamba niende kwa bibi nitafute nafasi nilale, atanikuta kesho. Mimi kuja kuamka hapo kwenda kwa bibi, macho yalikuwa yameisha angalia kuona kidogo. Na basi hapo wakanishikilia na mguu inavyovimba, tukaenda kwa bibi tukalala. Lakini hapo kulala nasikia kitu kinakuja kwenye tumbo kinanisokota, na mimi nakemea kabisa, nakemea, nakemea kabisa. Nasema mimi nimeshaokoka, nimekunywa damu ya Yesu, nimeshashomezwa sala ya toba. Basi asubuhi tukarudi hapa. Tuliporudi hapa tukamkuta mama tena mmoja akaniombea. Hapo natapika damu, kitu kinanisokota tumboni, natapika damu, sili Sinywi tena, mate mdomoni yamekauka. Tukakaa hapo, wakasema kwamba mkae, waumini watakuja wawaombee. Kila muumini aliyekuwa anakuja, namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa ananiombea na ninapata uzima. Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa sitembei, nilikuwa sioni, mnatazama macho kama yana damu. Macho yangu yalikuwa yaoni, sasa hivi ninaona. Nilikuwa natapika ovyo ovyo, sasa hivi sitapiki. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenifikisha mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa mimi nataka kuokoka jumla.
Amen. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimepona. Na washukuru watumishi wote walioniombea. Nilikuwa na nia na kumuona mchungaji Robert, namshukuru Mwenyezi Mungu nimemuona. Kwa hiyo mimi nimepona, sitarudia kwenda Bukoba tena. Labda nitaishi Mshaka na wazazi wangu na mume wangu nimemtoa Bukoba, tutaishi naye huku.
Amen.
Kwa hiyo yangu ndiyo hayo. Mwenyezi Mungu azidi kunigusa, azidi kuniponya, nisimamie, anipiganie. Mimi nikipona nitamtumikia siku zote mpaka kufa kwangu.
Umeshapona. Umekanyaga. Amen. Umekanyaga, tumekupa mafuta hapa.
Hapana.
Umekula keki.
Hapana.
Umenunua chumvi.
Hapana.
Ni kwa jina
La Yesu.
Sikiliza. Ukisikia mhubiri kwenye radio, kwenye TV anasema anatumia keki, mafuta, maji, uponyaji wa kweli haupo. Utaenda, utapoteza muda wako, utarudi na magonjwa yako na pilipili zitaongezeka kama ulivyomsikia huyu. Lakini tutafute watumishi wanaosema neno tu na yule mtu anapona. Amen. Kama wale ambapo unajifunza neno, huyu kaamua kutoka huko alikokuwa, kaja hapa kapokea uzima wake na kaamua kuokoka kabisa kabisa. Tusikie wifi yake, unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kwa kweli nashukuru sana wana maombi, nashukuru sana wifi yangu nilimleta hapa jioni. Kwa kweli kuanzia namleta hapa alikuwa angalii. Sasa hivi nashukuru Mungu anaona, wana maombi walimwekea mkono. Na jana nashukuru Mungu tulikuwa hapa tumesubiria ibada, wakatuambia kwamba mchungaji yupo. Bahati mbaya wakasema ibada ni ya watenda kazi, lakini tulisema sisi hatukati moyo, tunakaa hapa hapa. Tukalala kwa bibi, kwa bibi tulivolala hivyo fika saa 2 mgonjwa wangu akaniambia mimi sili chakula. Nikamwambia naomba unywe chai, akasema nipe. Na nikamwambia kila kunywa na nili chai useme na kunywa damu ya Yesu. Kila kunywa chai sema na kunywa damu ya Yesu. Nikamwambia na kulala ufumbe na uombe kabisa, akasema sawa. Ile chai akanywa, baadaye akalala saa dakika 4 ndo alikuwa anaamka. Alipoamka akaniambia nataka maji, nikampa chai akanywa. Akasema niongezee chai, nikasema bahati mbaya nimeishiwa. Nikamwambia naomba nimpigie kaka muda wa kuja asubuhi aniletee chai, akasema haya. Mgonjwa wangu amelala mpaka kumekucha, mpaka tumekuja hapa, tumehudhuria ndani ya kanisa hapa. Nashukuru Mungu tulivyotoka nje amekunywa chai na hajatapika. Jamani, jina la Yesu lihimidiwe.
Amen. Jana tuliambiana juzi kwamba jamani, waache watu wote waje waingie. Sasa watendakazi wengine masikio yao yanakuwa mabovu, wanawahi kuitika amen alafu wajue wanaitikia nini.
Sawa, wakiambiwa wageni wote waliwafukuza jana. Wakati nisema yoyote anayejisikia afanye nini? Tuko live, huwezi kumzuia mtu yote. Tuko live, ni somo zuri tu. Amen. Mwe mnasikia matamshi yale ya Bishop vizuri, alafu ndio ujue myatendee kazi. Vinginevyo mtaitia jeraha dhamiri ambayo ni dhaifu. Amen. Hallelujah. Sasa umefurahi leo tumeonana uso kwa macho.
Yaani nimefurahi kabisa, maana nilikuwa nakusikia kwenye redio, lakini leo nimeamua nikuone. Mimi naitwa Joyce Buruani.
Barikiwa sana Joyce. Nawaombea sasa hivi hapa. Jina lako nani wewe?
Kaijage.
Wewe ndio mume wa huyu.
Yeah.
Anayosema ni kweli? Alikuwa anaumwa.
Amesumbuka sana, macho yalikuwa yanamsumbua sana. Hasa hilo tumbo toka Ijumaa, ilikuwa Jumapili wiki jana ambayo tumemaliza kwa leo sasa. Ina maana alikuwa na tumbo lilikuwa linamsokota, likawa linamsokota kwa muda mrefu.
Umesema.
Nikawa nimempeleka pale kwa nani pale kwa Magezi. Akawa ameombewa akashikwa na vitu ambavyo sikuvielewa, nikaona hapana.
Vikaongezeka zaidi.
Nikaona hapana, hapa msaada zaidi twende kwanza kwa Robert ndio tutajua namna ya kufanya, kwa sababu nilikuwa nakuona kwenye YouTube, nilikuwa nakusikia kwenye vyombo vya redio, nilikuwa nakuona kwenye TV. Sasa nikaona huyu bwana nilikuwa namuona, sasa tuende kwake tuone Mungu labda anaweza akaweka wepesi wake. Nashukuru sana Mungu ameweka wepesi wake. Mke wangu sasa hivi mpaka dakika hii bado anaona. Nilikuwa siamini kabisa kama atafumbua macho yake. Ila namshukuru sana Mungu kwa kuona sasa hivi anatamaki, anaona kitu, anaona mbali. Mungu anisaidia sana.
Makofi na vigelegele. Aya, mtahangaika huko wewe, lakini mtasema twende kwa Robert kitaeleweka. Mtahangaika, wacha watukane we, lakini mtajua mkija kwa mtumishi wa Mungu yuko Elisha hapa. Na angalia miujiza inafanyika kwa njia rahisi tu. Hakuna ugumu. Ulikanyaga maji bwana, ulipewa mafuta hapo?
Hapana.
Kuna pesa ulitoa?
Hapana.
Free tu.
Hakuna kitu nilichokitoa, bali nimesaidiwa na Mungu tu. Kwa baada ya kufika mazingira haya, basi Mungu ameniwekea wepesi ambavyo nilikuwa sitegemei.
Yes. Hallelujah, hallelujah.
Namshukuru sana Mungu.
Haya, nawaombea saizi. Na nyinyi wenzetu. Sasa si ndio nataka kuhoji? Mimi nahoji, najua. Nitaka huyu awape mic, yeye ananiangalia mimi tena. Kama kana kwamba hujui tunafanya. Na wewe mwenzangu vipi? Unatokea wapi bwana?
Natokea Mshaka.
Mrushaka. Huyu ni nani kwako?
Mamdogo yangu.
Alikuwa anaumwa kweli. Unaona maajabu?
Naona maajabu ya Bwana Yesu.
Haleluya. Na wewe?
Mimi kwa jina naitwa Farida Abdalla, natokea Omrushaka. Huyu ni dada yangu.
Haleluya. Alikuwa anaumwa kweli?
Alikuwa anaumwa kweli.
Na umeona muujiza?
Pindi nimeona muujiza wa Yesu.
Ya haleluya. Na unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Faima Abdalla. Namshukuru Mungu kuona dada yangu anaendelea vizuri. Kwa kweli anayemtukuza Bwana Yesu azidi kumtukuza, jina lake lihimidiwe. Dada yangu amepona sana. Namshukuru sana.
Huh?
Na mimi ni Maria Musa, nashukuru Mungu kwa kuwa hao ni wajukuu wangu wote. Nashukuru Mungu kwa kuwa wamenifuata, wameokoka kama vile nilivyookoka katika jina la Yesu. Tena nashukuru Mungu sana, Mungu azidi kuvuta kuvuta mpaka sisi wote tujae hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina naitwa Elida Jeremia. Mimi shida yangu usiku nilikuwa nimelala, sasa nikaanza kuumwa na shingo, nikakabwa shingo. Nilipoanza kukabwa shingo na sauti kapotea. Ndio baadaye muda wa saa 12 nikasikia sauti imerudi, nikasimama nikaanza kuomba. Nilipoomba basi likaisha, lakini bado nikaanza kuumwa, lakini shingo bado ilikuwa nikaa inaumia.
Baada ya maombezi
Sauti ilirudi. Baada ya maombezi ndo nikapona. Nilipokuja hapa madhabahuni ndo nikaanza kusikia kizunguzungu.
hapa sasa hivi unasikia kizunguzungu.
Ndio.
Haya, leta huko mic, tunakuombea sasa hivi. Wewe umesema unaitwa nani?
Zawadi.
Zawadi. Haya, sasa wewe unaitwa nani bwana?
Josia Joseph.
Lucia.
Josia.
Josia.
Sikilizeni, wachawi wanaoturoga wakituwekea jini linamwaga sisimizi kwenye macho, linaweza kumwaga damu kwenye macho, ukawa uone mambo ya kawaida, unaona damu tu, unaona kufa kufa. Mambo haya huwezi kuyajua, siku ya kukukamata kutokana na uchawi ndio utaelewa vizuri. Lakini wachawi wapo, na namna ya kuwashinda hawa ni kuokoka. Na uokovu wa kweli sio wokovu wa tumtendereze, sio wokovu wa Bwana asifiwe tu unaweka mawigi na mikorogo. Lazima uokovu wa kweli, kumaanisha kabisa unakuwa committed kwa Yesu. Na Mungu anaweza kulitoa lile jini, sisimizi zikaondoka, siafu zikaondoka, majini yakaondoka, na macho yako yakarudia yakaona. Wasipoamini kwa neno, waamini kwa tendo la huyu dada ambavyo amepokea muujiza wake. Kwa hiyo suluhu ya kuwashinda wachawi ni kuokoka. Mko tayari kuokoka?
Ndio.
Mko tayari kuokoka? Mko tayari kuokoka?
Ndio.
Mpeleka, uko tayari kuokoka? Haya, uko tayari kuokoka? Sogeza kule. Uko tayari kuokoka?
Ndio.
Haya. Aliye tayari kuokoka piga magoti, asiye tayari aendelee kusimama. Jina lako Baba linaweza, jina lako Baba. Amen. Haya, nyinyi ambao mko tayari kuokoka, labda siku nyingine endelee kusimama hivyo hivyo. Nyinyi ambao mmekubali kutoa maisha yenu kwa Yesu leo, wekeni mikono yenu namna hii. Alafu fuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi
Kwa kuzaliwa na kwa kutenda.
na kwa kutenda. Naomba unisamehe, uniokoe, niingie mwaka mpya
Naomba nisamehe. Uniokoe.
Niingie mwaka mpya na baraka za Yesu.
na baraka za Yesu. Wachawi wasiniweze tena, Uchawi warudie wao na familia zao
Wachawi wasiniweze tena. Uchawi warudie wao
na familia zao Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kanisa sema amen.
Amen.
Bwana Yesu, wabariki watu hawa, majini na mapepo yasipate nafasi kabisa kwao. Wakitokea kwa njia moja, yatawanyike kwa njia saba. Kila kazi za giza zishindwe kwenu, mapepo yahame kabisa yasipate nafasi katika jina la Yesu. Kila anayewaletea uchawi akithubutu tena aumbuke, awe wazi, awe hadharani na ahangaike kama ulivyohangaika, hatimaye aje hapa naye apige magoti.
Amen.
Ili jambo na liwe katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nyinyi nanyi Bwana Yesu awabariki kabisa kwa kumsindikiza mgonjwa, na Bwana awatangulie awape ufunuo, mfunuliwe kama hawa katika jina la Yesu. Mbarikiwe na Bwana. Tupige makofi anapoketi. Twende tuketi. Tembea, nyanyuka, tembea. Wale kutoka Kongo hawa hapa. Aha, karibuni sana. Karibu sana, karibu sana. Mmetoka Kongo sehemu gani?
Tunatoka Kongo,
Bukavu.
Baraka,
Baraka ipo karibu na Bukavu, Uvira au uko Goma? Karibu na Uvira pale, karibu na Burundi.
karibu na Uvira.
Ah, Uvira. Kuna mtu aliwatuma mje huko kutoka nje?
Kuna ndugu zetu ambao wanakaa kambini, ndio waliwahi kuona kwenye ma TV na kwenye ma YouTube.
Okay.
Wakati walisikia kama sisi tunateswa na magonjwa, yaani huyu ni ufi yangu ndiye anayeumwa. Wakatuambia kwamba mvuke, mjitahidi mwende Tanzania kwenye kanisa la Kanani anaopatikana mchungaji Robert, anasaidia watu kwa maombi, na tuna imani mkifika pale Mungu atawasaidia mtapona.
Roba. Makofi. Aha, na sasa huyu alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa mkono, yaani mikono ilianza yote miwili karibia muda wa mwaka mzima. Ameteseka, ametibiwa huko na huko, ameenda kwenye hospitali, ametibiwa kwenye waganga, Lakini haikuwezekana. Amechanjwa chale za aina zote, haikuwezekana. Lakini tulivyokuja, tulifika hapa siku ya Jumatatu hivi, naona tuna wiki mbili tangu tufike hapa.
Okay. Mlikuwa mmelala kwenye godoro?
Tulikuwa tunalala hapo kwa bibi.
Aha. Aha, ndio. Aha.
Sasa tukaanza kufuata mafundisho, tukasikia na watumishi wa Mungu wakawa wanatuombea.
Yes.
Sasa usiku tulipokuwa tunalala, kuna mara nilikuwa namuona anainua mkono, hasa huu mkono wa shoto. Anauinua, anauinua, anauinua. Baada ya kuwa hapa muda wa karibia siku 4, nikaona, nikachungulia siku moja usiku, nikaamka, nikampiga jicho, nikamuona hatikisiki, amelala na koroma tu. Asubuhi yake nikamwamsha, wifi umelalaje? Asema leo nimepata usingizi. Nikasema Bwana asifiwe.
Hallelujah. Ha. Alikuwa halali kumbe.
Alikuwa halali. Mwili tena ulikuwa unachemka kama vile mtoto mchanga. Ukimgusa kwenye mwili unamkuta amechemka. Hata kujifunika alikuwa anashindwa kujifunika nani shuka. Alikuwa analala wazi. Lakini kwa leo analala, anajifunika, anaanzia shuka kichwani hadi miguuni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. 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 Bonge la muujiza. Kabla ya mwaka anapokea bonge la muujiza. Kwa hiyo sasa mkono wake ulikuwa, vidole vyake vilikuwaje? Ulikuwa umekaa tu hivi, umeparalyze
Ulikuwa umenyooka hivi hivi tu.
hivi tu
Yaani alikuwa anaulealea kama vile mtoto
mdogo. Kwa hiyo sasa hivi anaukunja sasa.
anakuwa anakunja, anaunyanyua, anashika, anafanya zoezi hapo kwa bibi, wanampa jembe, analishika.
Anaunyanyua. Saizi anashika. Wanampa ni jembe.
Anampa jembe, anapalilia palilia pale kwenye migomba.
Basi inatosha, toa daftari zako. Muda wetu mchache sana. Sasa sikiliza. Huyu mtu amepooza, hawezi hivyo, stroke hiyo. Mama anapiga Kiswahili kizuri kutoka Kongo. Lakini angalia, wamechanjwa chale, wameenda wamekunywa maji kwa manabii wa uongo huku kote, wamechoka. Lakini watu wakamwambia, walioangalia kwa YouTube wakawaambia habari njema, nenda, yuko mtumishi wa Mungu pale, yuko Elisha pale, atakuombea, huenda nyama ya mwili wako ikakurudia. Akavuka kutoka Kongo, akatafuta taratibu zote za mipaka, yuko hapa. Akaja hapa akakaa Tanzania, Karagwe, akaombewa. Saizi analala, yale maumivu yalikuwa anamfanya asilale miaka yote hiyo, saizi ametoweka kwa jina la Yesu. Palipo Yesu yote yanawezekana. Na sisi Bukavu tuna kanisa la Kanani pale Bukavu, lakini tutafungua Uvira, tutakwenda Goma, tutakwenda Kisangani, kote ambako kumetulia, ambako hakuna vita kama Kalemie na sehemu zingine huko. Kongo tayari ni ya kwetu, na watu wataanza kutazama YouTube huko Kongo kwa namna kipekee. Yesu anaweza. Unayo furaha mama? Unayo furaha?
Ndiyo, ninayo furaha sana, ninafurahi sana kwa kumshukuru Mungu wangu. Ninamshukuru tena sana kwa kuwa ameniponya, japokuwa hii mikono yangu haishiki mzuri hivi, lakini hatua nimeiona kabisa, nitapona na nimeshapona.
Hallelujah. Lakini ni hatua umeiona. Yes, yes.
Haleluya!
Amen. Jamani, tukija Kongo huko mnipokee. Nitakuja Uvira huko.
Ndio. Sawa.
Na nyinyi ndio utakuwa ni wenyeji wangu.
Haya.
Jamani, Yesu anaweza. Yesu wa Nazareti awabariki. Kazi za uchawi juu yenu zishindwe. Mwende kwa amani ya Yesu kiwatangulia. Wanao walani walaniwe.
Amen.
Wanaojaribu kuwaroga tena uchawi warudie wao. Nyinyi muende na jina la Yesu mkaeneze habari njema kwamba yuko Yesu anaponya bila mafuta wala maji.
Warudie wao. Ndio.
Pokea kila manono ya Tanzania katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana awabariki. Tutaonana tena huko. Asante sana, mbarikiwe. Naam, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Berina Oldpass.
Old pass, ndio, zungumza.
Mimi ni mzawa wa Nkwenda Songa Mbele. Nina mama yangu ndo mgonjwa. Mama yangu ameugua kwa kipindi cha muda mrefu. Mama yangu alishapelekwa kwenye kanisa fulani ila huko mahali.
Uko mahali.
Mama yangu alipigwa stroke ya upande mmoja. Wakati amepigwa stroke nilikuwa shuleni, ndo niliporudi nikakuta amepigwa stroke.
Ah, ndio huyo hapa eh?
Ndo huyo huyo.
Okay.
Alivyopelekwa kwenye kanisa lile, wakati nimetoka shule nimeenda likizo, alikuwa ameshapata nafuu, mguu wake ulikuwa umeshaanza kufanya kazi, sikio linasikia, jicho linaona. Maana mara ya kwanza vilikuwa havifanyi kazi.
Sasa hebu tuambie, baada ya kumleta hapa maendeleo yake yakoje?
Maendeleo yake ni safi kwa sababu alikuwa hawezi kula, lakini sasa hivi anajitahidi kunywa. Alikuwa hawezi kunywa, hawezi kula, lakini sasa hivi anaweza kunywa uji. Tunaweza tukamkorogea ile viazi kwenye nanili, kwenye supu, na anaweza kunywa sasa hivi. Pia kwa sababu na waste muda mwingi nikiwa naye sasa hivi, ananiambia alikuwa hawezi kuongea hata neno Yesu, lakini sasa hivi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu anaweza kuongea Yesu na kwa jina la Yesu.
Muonyeshe, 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 yuko hapa.
Pia
Aha, aha.
ilikuwa juzi mikono yake ilivyokuwa imeparalyze, amepigwa stroke, alikuwa hawezi kusikia hata kama ungemshika, lakini sasa hivi anasikia ukimshika. Na alikuwa ananiambia kuwa anasikia kama vile anaumwa umwa, yani anawashawasha.
Washo washo hiyo.
Nikamwambia labda ni damu zinaweza zikawa zipo zina nani, ndio uponyaji wenyewe huo.
Ndio uponyaji wenyewe huo. Ya, sawa sawa. Jamani, mmemuona leo analala, kesho mtamuona madhabahuni hapa. Amesimama anatushuhudia tena. Lakini binti amekuja kueleza kile ambacho amekiona walivyomleta na hivi alivyo ni vitu viwili tofauti. Amezunguka huko kote imeshindikana. Kanani Yesu anamuinua juu anatembea. Aya, hebu nenda mwekee mikono mama yako pale ninamwombea. Nenda wewe mwenyewe mwekee mikono, mimi ninaomba hapa. Kaa hivyo hivyo. Wewe unaniangalia kwa YouTube sasa hivi na unapokea uzima. Tazama Mungu ameanza kufanya kazi muda huu. Na wewe sasa hivi unapokea uzima kwa jina la Yesu. Weka mkono unapoumwa ukiwa umekaa. Na wewe kwenye YouTube weka mkono pale ulipo. Muujiza huu kabla ya Christmas Mungu anakufanyia mambo makubwa. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba juu ya mgonjwa huyu, mapepo yaliyomfunga, majini yahame, toka ndani ya mama huyu. Achia kinywa hiki, achia mikono hii, achia miguu hii. Kazi za giza, kazi za mapepo, kila uchawi na ung'oa, toka majini, toka majini. Achia watu hawa, achia miguu hii, achia vichwa hivi, achia matumbo haya, katika jina la Yesu pokea uzima. Yes. Mnyanyue, mpe zoezi kule aliko, na wewe nyanyuka hapa vile vile ulioko hapa. Mpe zoezi, mpe zoezi, utaona kitu kinafanyika.